Maafisa wa usalama 700 waliofutwa kazi na serikali ya kaunti ya Kakamega wametishia kuenda kortini kwa kile wanachosema ni kufukuzwa kazi bila haki. Kamila Akech na taarifa hiyo kutoka Kakamega.
Kufutwa kazi kwa maafisa usalama 700 umesababisha kilio, wengi wakidai hawana uwezo na wamemwomba gavana Barasa kuwasaidia, kwani wengi wao hawakuwahi hata kulipiwa bima ya NSSF.
Hatujui mwelekeo. Gavana, ukipenda, tuko chini ya miguu yako. Sisi kama wamama, familia ya watu wote, na kuna wengine wako nyumbani hatujiwezi, tunakutegemea wewe. NSSF hatujailipiwa.
Hata hivyo, waliongeza kwa kusema kuwa kufutwa kwao kazi kulifanyika siku ya likizo ya Jamhuri, tukio ambalo haliendani kikatiba, na kumwomba gavana kuwapa nafasi ya kufanyia kaunti hiyo kazi.
Have just been replaced, na ile siku tunakuwa replaced na watu wa Papaton ni tarehe 1 mwezi wa 6, which was a holiday. Tuko mahali tuna mark our holiday na tuna replaciwa. Malalamishi yetu kwako governor ni hii. We still need, bado tuko na moyo ya kufanyia county government of Kakamega kazi.
Tukio hili limeibua hisia tofauti kutoka kwa Wakenya, wengine wakisema kuachishwa kazi bila kujuzwa ni makosa.
Wale wenye wameachishwa kazi abruptly, mi kulingana na maoni yangu naona ni kama wameachishwa kimakosa, sababu kwa kawaida mtu anapotegemea ofisi anategemea hapo hivyo kupata pesa ili at least aendeleze maisha yake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Kamila Akech.